Nafasi yake ya kwanza Mungu ameweza kutaja nini? Swala la ugonjwa. Qur'ani inatibu nini? Amekwambia hivi kwenye tafsiri ya Ibn Kathiri, nilikuwa naangalia, anasema kwamba usome kidogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua miongoni mwenu mmeshughulishwa na dunia. Mlizakuwa wengine mna udhuru, mna ugonjwa, kwa usome kidogo, usome sana. Sawa? Sasa ukienda huko utachanganyikiwa. Angalia hii tafsiri nakupa hapa, afu weka kichwani, tumie Qur'an. Asema alima, Mwenyezi Mungu anajua ansayakunu minkum, mnaweza kuwa miongoni mwenu maradha na nini. Sasa kitachokuja kuwasaidieni kuondoa yale maradhi ni nini? Faqra'u ma tayassara min alquran, msome kichache katika nini, maradhi yale yaondoke. Sehemu ya kwanza ya maradhi hiyo. Naendelea, akaendelea wa akharuna, na kuna wengine sawa, yadribuna fil ardi, wanapiga piga nini ardhi, yani wanaenda kutafuta maisha sawa. Yabtaguna min fadli, wanaitembea ardhini kutafuta nini? Akasemaje? Wengine wanafanyaje? Yukatiluna fi sabilillah. Mambo matatu: ugonjwa, kwa sababu ni balaa kubwa na Mwenyezi Mungu atuepushe na magonjwa. La pili maisha, alafu la tatu dini. Dini yetu itaongoka, yani Qur'ani imetupangia vitu angalia hiyo kwenye Qur'ani yako ni vitu vingapi? Havijazidi hapo shehe. Qur'ani itatusaidia kutuondolea magonjwa, kutufungulia maisha na ushindi katika dini. Wale ambao wanaopigania dini wapate wepesi, ndio wakamuuza faqra'u ma tayasara minhu. Kwa hayo yote hayo yachukueni, msome dini, yatanyanyuka kwa Qur'ani. Sijui mmenielewa? Mambo ni mangapi? Nyakati ziko ngapi? Mungu katuambia Qur'ani inafanya kazi katika mambo mangapi? Maradhi kuondoa, kusahilisha biashara zako, lakini ujue tunamna kutumia kama hivi tutakuelekeza hapa. Sawa? Na nini? Na kupeleka dini mbele, kuuisha imani zetu. Qur'ani inafanya kazi mambo mangapi? Matatu. Kuhuisha imani zetu, kupeleka dini mbele, maradhi na upande wa riziki. Qur'ani hiyo uwezo kidogo. Sawa? Surati Yunus. Surati Yunus, andikeni Surati Yunus. Surati ina tafsiri hapa, ina tafsiri hapa kwenye hizi. Inakubainishia sasa haya yaliyozungumzwa hapa. Surati Yunus. Andika tu, baadaye utaenda nyumbani kwako kuangalia aya 61. Aya 61 Surati Yunus. Yunus 61 na tafsiri sasa. Tazameni sasa Mungu anafafanua hizi aya huko. Maana ukisoma hapo unaweza kuwa usielewe. Lakini ufafanuzi wake unaenda kwenye Surati Yunus 61 ili ujue kilichokuwa kinakusudia kweli hapo. Qur'ani inaondosha maradhi, Qur'ani inafungua riziki, Qur'ani inahuisha nyoyo kumjua nani? Allah. Mambo matatu, na ndio kweli uhakika Qur'ani ina kazi hizo tatu. Na hata wakati, kuna wakati uliopita na wakati wa sasa na wakati unao. Kwa hiyo hapa kama vile Mwenyezi Mungu anakwambia ukitaka kwenda kazini soma Qur'ani kidogo afu nenda. Unaenda kutafuta riziki. Ukiwa ni mgonjwa soma nini? Qur'ani. Ukiwa unataka kusafisha moyo wako soma nini? Basi. Sasa hayo ili uyajue soma 61 Yunus. Kwa sababu Qur'ani inajitafsiri yenyewe kwa, na hii ndio tafsiri isiyokuwa na matatizo. Sasa kwa wale walioifungua Yunus 61, tizameni majibu. Sawa?
Tazameni vizuri kabisa. Baadaye mtakuja kujua hii tatu. Kwa nini zimewekwa hapa mambo matatu? Nyakati za kusoma Qur'ani ni ngapi? Ni tatu. Bila kufungulia tu fungua afu wewe kafanye mwenyewe. Siku tukutana mtaani utaniambia shehe, basi mambo yamekwisha. Sawa? Mwenyezi Mungu anasema hivi kwa waliofungua, wama takunu fi sha'ani, hamtokuwa katika jambo lolote, liwe la maradhi, liwe la kutafuta riziki, sawa, liwe la kuhuisha imani, sawa. Fi sha'ani, jambo, wama tatilu minhu, jambo hilo ukalisomea, min Qur'ani, sehemu katika jibu umelipata, sawa. Wala taamaluna min amali, wala hamkufanya kitendo chochote, illa kunna alaikum shuhuda. Mwenyezi Mungu, mimi kupitia Qur'ani yangu tutakuwa ni mashahidi juu ya jambo hilo. Litafanikiwa lifanikiwa? Mwenyezi Mungu anasema tukitaka mambo yetu tufanikiwe tusome nini? Amesema wama takunu fi sha'ani, ukiwa katika jambo lolote. Sasa jambo lolote sisi tunaweza tafsiriwa kwa sababu maisha yanashikwa na mambo mangapi? Tatu tu. Kwanza balaa kubwa ni maradhi. Mwenyezi Mungu atuepushe. Mungu ametanguliza. La pili ni maisha, Sheikh. Angalia kwenye Mzambi vizuri. La pili ni nini? Alafu dini yetu. Dini mambo mangapi? Hapo mmenielewa. Kama una tafsiri yako ya Kiswahili wewe ukaangalia wewe hizi labda tafsiri za kuchomea. Dada wana maneno mengi. Sasa mmeelewa eh? Sasa nisikilizeni, mimi narukia upande wa karatasi ya pili. Sawa? Huku nitarudi baadaye kwenye aya moja iliyobaki. Naombeni mfungue karatasi yangu ya pili nikufundishe namna ukitaka kusoma Qur'an ikusaidie. Maana mpaka hapo mmeshanielewa. Ukiwa na jambo lolote usome kwanza nini? Naombeni sasa msikilize vizuri. Alafu narudi kwa wale watu wa pangoni na zile nyakati ngapi? Mwenyezi Mungu anasema hivi, wayutimuna ta'ama, mlishilize maskini, mshilize chakula. Lakini Mwenyezi Mungu alipanga watu watatu wa kuwapa chakula. Watu wangapi? Chakula ni sadaka yoyote. Wayutimuna ta'ama, mshilize nini? Mlishilize nini? Sawa? Ala hubi, tena kile mnachokipenda sana. Chakula tunachokipenda sana ni hela. Unaweza kunipa wali, mimi situmii wali, nipe hela. Inaingia kwenye chakula kwa sababu utanunua ninachokitaka. Sasa tizameni, wamepanga watu wangapi? Miskina, wayatima, waasira. Kuna wanne. Na wanne, nakuulizeni, kuna wanne. Sasa nakuulizeni swali. Chakula mkitaka kutoa, muwape watu wangapi? Kuna maskini, kuna yatima, alafu kuna mfungwa kule jela. Jela. Sawa? Watu wangapi hao? Lakini kuna nyakati ngapi za kusoma Qur'ani? Sijui mnaweza kunipata pata sasa. Mnaweza kunipata vizuri? Kwa nini sasa unataka ujiulize? Kwa nini nyakati tatu za kusoma Qur'ani? Sawa? Alafu kwa nini tutoe kwa watu wangapi? Kwa sababu katika zile aya tulizozisoma zinatuambia kila tukituambiwa kusoma Qur'an, lakini namalizia na nini? Na kutoa, lakini hakufafanuliwa kutoa kupi? Huku sasa ndio tumefafanua wa kutolewa sasa kuwapa ni watu wangapi? Innal muttaqina fi jannatin wa na'im akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalila min al-layli ma yahjaun wa bi asharihum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Tazameni hapo utaalamu Mwenyezi Mungu alikuwa. Katika hizo mali zao kuna haki ya sail, waombaji na kusudiwa maskini, sawa, wal mahrumu na kujizuia. Nenda kwenye vituo vya watoto yatima, kwa sababu wenyewe hawatokaji mitaani kuomba wala majela, wafungwa kule watoto kufanyaje? Mmeshaona wanatembea wanaomba barabarani, ndio wal mahrumu. Sisi tuko pamoja.
Wenda hata tuelewe. Tunaelewa? Kama tunaelewa tuseme tunaelewa, hatuelewi turudie. Sasa hapa Mwenyezi Mungu ndio amefafanua wa kutolewa ni watu wangapi? Watatu. Sasa nakwambia hivi, usijaribu, fanya. Unapotaka kuisoma Qur'ani kwenye matatizo yako ulionayo, unakusudia sasa jioni nisome Qur'ani, zile nyakati za usiku nizitumie leo. Jaribu usiku wa leo, yani mchana ile asubuhi. Nimekwambia usijaribu, fanya. Nenda kwa yatima, mpe sadaka kwa kisomo utachokisoma kwa nia yako. Afu toka hapo nenda kwa mfungwa. Afu nenda kwa yatima. Afu usiku soma Qur'ani, weka nia yako, afu niambie utafanikiwa ufanikiwe. Yaani hiyo ndio funguo ya Qur'ani. Basi fanya hivyo kisha.
Yatima mkubwa na nani?
Miskina, maskini, wayatima na mayatima, wa asira na wafungwa kule jela Mungu. Mnaona Qur'ani imefichikana eh? Mmeiona eh? Nyakati tatu, lakini kuna watu watatu wa kutoa, wa kuwapa. Sawa? Nyakati tatu na watu wa kuwapa wako wangapi? Wako watatu. Wametajwa hapa. Sasa ukisema yani hapo ukitoa ile sadaka yako, sawa? Kuwapa watu watatu, alafu kazizibizia zile nyakati tatu zote ukazikamilisha kusoma Qur'ani ndio ukaweka haja zako. Utaona muujiza wa nini? Yaani leo ndio tulikuwa tunamalizia hapo upande wa Qur'ani, ili twende upande wa istighfar. Kwa hiyo jana tulisema roho ya Qur'ani ni kuisoma inna nashi'ata llaili hiya, mawasiliano kati yako wewe na Mwenyezi Mungu kupitia hii Qur'ani yake ni kuisoma Qur'ani nini? Ndio inaingia kwenye, inatua vizuri katika moyo. Inaingia kwenye nini? Mlango wake huko usiku. Sasa tuishi katika maisha ya nini? Maelekezo ya Qur'ani. Maana sio maelekezo yangu, maelekezo ya nini? Au nimesema mimi? Mimi sielezeni tu sura fulani na sura basi. Yaani kupata ule mafuhumu ya Mwenyezi Mungu kile alichokuwa anakusudia anakuambia toa. Sawa? Wayutimuna ta'ama. Tafsiri. Na mshilize nini? Kumbukeni hadithi ya jana, Mtume alipofika Madina alisemaje? Afshu salam wa it'imu ta'am. Sawa? Elezeni amani lakini mlishizane nini? Chakula. Kwa hiyo anasema wayutimuna ta'ama ala hubbihi, kile mnachokipenda mnacho, sharti ni hilo. Miskina, kumpa maskini, kumpa yatima, alafu wa asira na kule yule alofungwa jela kule. Ukitoa hizi sadaka hizi kwa utaratibu huu na ukavizia zile nyakati za kusoma nini, basi umefanya kitu kikubwa sana. Umefanya kitu hapo, Mwenyezi Mungu atatutengenezea maisha yetu.
Chaguo moja au zote?
Dakika zile zote, yani zile zote uzikamilishe, sawa? Zile nyakati tatu zote uzifanye kama ulivyowapa watu wote watatu. Kafanye hivyo.
Zile nyakati ni
Wakati wa